Uchebe Alhabib, Uhuru mmeshinda goli 3-0, lakini goli la kwanza kama lina madhaifu na wapinzani wenu wanasema kwamba mkakati wa kubebwa hivi. Imekaaje?
Basi goli la kwanza tulitoe kwa sababu wao wamesema lina ukakasi. Sisi tunabaki na mbili. La kwanza tulitoe kwa sababu wao wanasema lina ukakasi. Mbili basi na hizo.
2-2.
2-0. Kwanza sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu tunaishi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye muweza wa kila jambo na ndio maana tuko hapa. Kagera Sugar kocha wao akaongea shombo. Na sisi tukasema kwa sababu sisi ndio wakubwa, njooni huku Lupaso tukupige vizuri, tukufundishe adabu, mpira unachezwaje na mkubwa ni waje. Sasa huu ndio ukubwa. Hawa watoto huwa wanaleta dharau kwetu na sisi ndio letu kawaonyeshea kwanza. Yaani hapa sisi tulikuja kufanya mazoezi kuelekea kwenye mechi yenyewe sasa kubwa.
Sasa kama furaha yenu haitodumu wanasema, kwa sababu leo tu mmeshinda dhidi ya Kagera, lakini tarehe 19 mna mechi ngumu dhidi ya Wydad ambayo huenda ikatafsiri hatima yako na ya Wydad kwamba watakwenda robo finali
Na kuhakikishia Wydad anakufa goli 3 kwa Mkapa.
hapa kwa Mkapa.
Wydad anakufa goli 3 kwa Mkapa. Na hajawahi kuja hapa Wydad akaondoka na pointi, anaziacha.
Lakini naye ni kama amejipata vya kutishi kwa namna yoyote.
Wydad kweli kwenye kiwango anatuzidi. Ila sisi tuna jinsi ya kucheza nao hawa wakubwa. Na bila kumfunga mkubwa nyumbani kwako uwezo kaitwa mkubwa. Sisi ukubwa wetu ni kuwafunga wakubwa, na ndio maana tupo kwenye mifumo ya wakubwa. Hujamfunga mkubwa, hujawa mkubwa. Sisi Wydad anakuja hapa anakufa goli 3, na kama Wydad hajafa goli 3, nitasimama mlangoni, wewe nichape fimbo nitakayotaka wewe.
Lakini ukirejea kwenye NBC Premier League baada ya kushinda, pia mtani wako anacheza kesho. Cha ajabu kilichotokea hapo, miongoni mwa mfano iliyotolewa wanasema kwamba Mtibwa atafungwa kama goli alizofungwa wewe, kwa maana wewe umekuwa mfano tayari. Vipi ambavyo mpinzani wako anacheza na vipi ambavyo unamtazamia kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League?
Huu ni mpira ambao unacheza mpira wa wazi. Mshindani wangu na anataka pointi, lakini kikubwa kwamba mimi pointi ya leo yani ilikuwa ni pointi muhimu kwa Simba ipatikane. Yani ilikuwa ni lazima tupate pointi 3 kwa njia yoyote, lazima pointi 3 zifanyeje? Zipatikane. Sasa mtani yeye huko ajue yeye anavyocheza yeye. Wala mimi sitaji kumwongea mtani. Sisi tushukuru Mungu kwamba tumepata kocha mpya, na tatizo lilikuwepo Simba kwamba timu ilikuwa ichezi. Sasa hivi timu inacheza, unaiona. Wachezaji unawaona uwanjani wanapambana. Angalia press ya kipindi cha kwanza na press kipindi cha pili imekuwa tofauti. Baada ya kufanya sabu ya Kibu, sabu ya Onana, mpira umeonekana. Magoli mawili yamepatikana kipindi cha kwanza. Timu ni nzuri sasa hivi. Mimi nawaambia mashabiki tarehe 19 waje tujaze. Tuna matumaini, na ndio maana sisi tumefungwa goli moja Morocco, lakini hakuna shabiki wa Simba hata mmoja. Yaani hata mmoja alilalamika, kwa sababu tulichowatuma wachezaji wameenda wamekifanya. Makosa yametokea, dakika za nyongeza ndio mpira. Lakini kama light wachezaji wa Simba wangekuwa wamecheza chini ya kiwango, wauawe, mimi nakwambia hata hapa si usingetuona.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki bado wanasema kwamba tumezoea timu yetu ina maneno na tuita kwa Mkapa, lakini tunapoteza. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanapanga kujifungia ndani tarehe 19 mechi dhidi ya Wydad?
Na wakajifungie, sisi wenye timu yetu tutakuja. Hii ni timu ni yetu, wasitupe. Ukiliacha shamba lako basi nyani wataingia, utavuna mabua. Simba ni bora, Simba ni nzuri, wasikatie tamaa. Simba ishakaa vizuri, matatizo yaliyokuwepo ndani ya Simba yote yamerekebika kabisa. Mimi nawahakikishia shabiki akate tiketi tarehe 19 haja hapa, unaenda kupigwa mpira ambao hujawahi kuonekana. Kwa sababu nini? Tuna malengo ya kufika robo finali na kwenda nusu finali. Tunapitia kipindi kigumu na tumepitia kipindi kigumu, lakini kipindi kigumu kinaanza kuisha, kwa sababu angalia Simba ilivyokuwa nyuma, Simba ya Bwana Robertinho, angalia Simba ya huyu mwamba
Abdulhak Benchikha.
Mechi mbili Simba imebadilika. Unataka nini sasa shabiki? Ulichokuwa unakitaka ndio hicho. Kocha wa viungo amekuja, kocha mpya amekuja. Onana waliokuwa wanamsema kia mbovu, unamuona Onana akaingia akawasha moto kule Ivory Coast, akawasha moto. Morocco amewasha moto. Unataka nini sasa? Kuna vitu vya ukaa ukaramika, na sisi tushasema timu inapofanya vibaya tunakuja kwenye media tunawasema wachezaji, lakini wachezaji wanapofanya vizuri njoo wapongeze kwenye media. Sisi angalia watu wamefurika leo kwa sababu kule Morocco Simba imeonyesha kitu. Simba ijawa goigoi. Na sisi tunawaambia wachezaji wetu, sisi tunawapa support kwa njia yoyote ile, na wenyewe waitetee nembo ya timu. Na ndio maana waambiaje mashabiki waliokata tamaa Basi warudishe moyo wao. Simba imekuwa ni nzuri na matatizo yaliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba yameisha. Watu waje tarehe 19 tuisapoti timu yetu. Tunataka kwenda nusu fainali, kuvuka robo fainali na kwenda nusu fainali. Sio, nielewa? Sisi ni wazoefu katika mashindano haya. Sisi sio wageni, sisi sio wanafunzi, sisi ni wazoefu mara tano kitambo, na ndio maana tuko nafasi ya 9 klabu B, nafasi 9 katika vilabu bora 10 Afrika. Unakosaje sasa? Unabakije nyumbani? Huku ndiko pakuja kupatia burudani, na burudani ndio Simba. Angalia, yani hakuna shabiki ambaye ana njaa, hakuna shabiki aliyekondeana kama kipindi cha nyuma, kila mmoja ana furaha. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi, tuje tuwasapoti. Wydad afe goli 3. Yani asije kaja hapa kaondoka na pointi hata moja kama wenzetu walivyokuja wakaacha pointi. Kwa nini sisi Simba tunaitwa wakubwa? Sisi kwenye ubora wetu National Al Ahly hajawahi kuacha kuondoka na pointi moja. Akija hapa anaacha pointi 3. Ili wewe ujiite mkubwa la Al Ahly, si ndio mkubwa Afrika? Aje kwako mnyonge. Ukishindwa kumnyonga yule, unaenda kumnyongea wapi? Bro, mimi nakwambia na utanifuata. Yanga anaenda kupigwa goli 5 nyumbani kwao. Yaani mimi Mwarabu na Al Ahly huyu anamwachaje?
Na Ahly.
Hapa Sakaloga kafanyaje, akafanya akachinja mbuzi, sio akaingiza maiti uwanja akafanyaje? Sasa ngoja aende nyumbani kwao kule. Yanga asipokufa goli 5, sio mimi Arabibi, nitabadilisha jina.
Lakini huyu Yanga ambaye unasema atafungwa goli 5 ni kama amejipata. Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Atulo yao Kwasi, wana moto hao.
Wachezaji watatu tu kwenye timu na bila hao Yanga hakuna, na wamejipata machezaji ya bro. Kweli timu Yanga inaonekana ni nzuri kwenye ligi, au sio bana? Lakini kwenye mashindano haya unaionaje? Ni timu bora? Yanga inapandishwa na waandishi wa habari shehe. Yanga sio timu bora. Hata Yanga kutupiga 5 zile ilikuwa ni 5 za kimichongo, lakini Yanga mimi hata niamshe saa 8 leo.
Arabibi hapo hapo. Vipi kakufunga 5 za mkakati ulikuwa upi kufungwa 5?
Kati ndio maana uliona mashabiki wote wa Simba wanapiga kelele kwa sababu walijua kilichotokea ni kitu gani, au sio? Lakini Yanga aje leo saa atufunge 5, hata watu amshe saa 8 usiku atupigi 5, anachezea 5. Si raundi ya pili inakuja, asipochezea 5 huyu Yanga, mimi na Simba, mimi nitakuwa sio Simba.
Hesabu zako zimekaa vipi ili utoboe CAF Champions League? Nani unamfunga ili utoboe CAF Champions League?
Kwanza mimi hesabu zangu zimekaa vizuri na sina pressure kama wao. Wydad anakuja hapa na kufa goli 3. Pointi ngapi? 3 na 2 5. Anakuja Galaxy anakuja hapa anakufa goli 3. Pointi ngapi? 8. Na bakisa pointi na kwenda kucheza na ASEC nyumbani kwao. Madhaifu yake nishajua.
Aseki ni bora naye ndo anaongoza ligi kundi.
Sio bora, bora kwao sio bora kwangu mimi. Kwa sababu ASEC tukatoka naye sare, tulikuwa hatujaanza kuwa bora. Sasa sisi tumeanza kuwa bora na tumejipata vizuri sana. Sasa mtu ajipendekeze afu uje uone maajabu.
Habibi, nikukumbushe kitu tu kwenye mechi ya Namungo, hali uliotoka nayo uwanjani ilikuwa inaashiria nini?
Kuna cha kunikumbusha mimi. Kweli kwenye mechi ya Namungo hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nimefungwa mchezo mmoja, nimetoa sare moja. Na ndio maana mimi matokeo leo nilikuwa nataka. Mimi Blue Star kunihamisha njia, nawaambia mashabiki wa Simba popote pale Tanzania walipo, waje kwa Mkapa tarehe 19, tuna jambo letu sisi wana Simba la kitaifa. Sisi ndio wenye nchi hii. Na sisi yani sisi tushasema Wydad lazima adhalilike. Yaani sio kupigwa tu, Wydad lazima azalilike. Na mimi nakwambia ndugu mwandishi, Wydad asipoacha pointi 3 mimi nishatoa hadi nyingi, sijui watu wakaninyoa ndevu zangu, sijui iweje imeshindikana. Sasa Wydad asipoacha pointi 3 hapa, watu mimi waje wakaninyoe kipara, ndevu, kichwa.
Shukrani Habibi kwa muda wako.
Nashukuru sana.